Kampeni zinaendelea. Moja ya kauli ambayo tulitegemea Watanzania kusikia kwa wapiga kampeni wetu ama wagombea wetu, tulitumaini kusikia neno la kwamba utekaji sasa umefika mwisho, ama uuaji ama watekaji ambao wameteka watu tutapambana kuwatafuta kwa ndani ya siku kadhaa, tutakuwa tumewabaini kwamba ni wakina nani wanaoteka watu. Lakini tunachokisikia sasa, tunasikia tu kwamba tuchagueni, tutawafanikishia kile, tutawatendea kile, tutafanikisha pale, tutawaboresheeni kile. Unakuja kuona kwamba sijajua watu ama wagombea wetu ama wagombea wa Tanzania wanachukulieje haya masuala yanayoendelea Tanzania au wanatuchukulieje? Kwa sababu mi moja ya sera ambayo nilitumaini kuisikia, nitumaini kusikia sera ya kwamba wote waliotekwa watapatikana ndani ya siku kadhaa mkinichagua mimi. Lakini pia nilitegemea kwamba yeyote aliyehusika na kitendo cha kuteka watu, kuua watu, waliomuua Mzee Kibao na watu wengine wengi waliopotea kwa siku kadhaa, kwa miezi kadhaa, kwa miaka kadhaa iliyopita, wote watapatikana. Sasa wanakuja kusikia kitu ambacho ni kinyume kabisa. Kwa maana hiyo tutafsiri kwamba utekaji ni swala endelevu. Tutafsiri kwamba utekaji ni swala endelevu, yaani utekaji ama uuaji, kupotezwa katika nchi ni jambo ambalo litakuwa endelevu. Mimi nilidhani kwamba mtu atakayekuwa anagombea au mtu ambaye atakuwa anajaribu kunadi sera zake, angekuwa anajaribu kunadi kwa swala la kwamba watekaji wote, wauaji wote watahangaikiwa kutafutwa kwa hali na mali mpaka wapatikane, wajulikane ni wakina wanaoteka watu na kuua watu. Lakini unakuja kuona, nimejaribu kusikiliza kampeni za watu ambao wanataka kugombea ama wanajinadi kwamba wachaguliwe, unaona humo ndani ni kutiki tu, yaani ni kutiki tu kwamba tatiki. Hapana, hapana, hapana. Naomba nisome kitabu cha Mithali 11 mstari wa 14. Unasema kwamba pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri uja wokovu. Tanzania hapa ilipofika, pasipokuwa na sikio la kusikia, kushauriwa, kuambiwa kwamba ni namna gani imekupasa uonekane katika njia ya uongozi wako, pasipokuwa hawa watu ambao wanagombea hawa, pasipokuwa na sikio la kusikia ni kitu gani ambacho anashauriwa, kitu gani anachokatazwa kwamba hiki hapana, kinatuleta pabaya. Yaani kama tu kiongozi ama mgombea umefocus kwenye swala la kwamba mimi mpaka nichague, mimi mpaka nigombee, lakini unakuja kuangalia swala la ubinadamu haliko, swala la kuhangaika kwamba kuna watu wanatakiwa walindwe, kuna watu wanatakiwa wawe ni sehemu ya maisha haya, unakuta kitu hakipo. Si moja alikuwa anasema sasa, kwa mfano wewe ni kiongozi ama ni mtu ambaye uko madarakani, unafanya kazi, watu wanakufa, watu wanapotea, unaona tu ni kitu cha kawaida. Je, unataka kuja utawale nini? Yaani unataka kuja kutawala ni kama watu, uhai wa watu, uhai wa mtu hauna thamani kwako. Wewe chenye thamani ni cheo, chenye thamani ni mali, chenye thamani ni madaraka, lakini uhai wa Watanzania hauna maana. Sasa unakuja kutawala nini? Na kuna wakati mwingine mpaka unaweza kuwaza kwamba ndio barabara zetu ni mbovu, ndio maji wananchi hatupati maji kwa kipimo kile ambacho kitakiwa tupate kwenye mabomba, yani maji hayatoki kwa ilivyotakiwa yatoke. Unakuja kuona hata ukitaka kulalamikia kuhusiana na maji au ulalamike kuhusiana na barabara au ulalamike kuhusiana na umeme, unakuta hakina maana kwamba huu umeme ama haya maji ama hizi barabara zinategemea uhai wa mwanadamu. Sasa wanadamu kama wanakufa, unakuta vitu vingine hivi vinakosa thamani. Lakini naongea kitu gani hapa? Kwamba kama tu viongozi wetu wagombea ambao wanapambana kujinadi kwamba wanataka kugombea, wanataka kuwa mbele yetu, wanataka kuliongoza taifa la Tanzania, ndani ya maneno yao hatusikii. Sijajua kama kuna mtu mwingine unasikia, lakini mimi nimejaribu kufuatilia hotuba zao, maongezi yao, kunadi kwao sera zao, unakuja kuona mule ndani hawahangaiki kwamba waliotekwa, waliouawa, Watapatikana, waliotekwa, waliouawa, tutajua nani aliyekuwa amewaua, alikuwa na makusudi gani. Hatuoni humo ndani humo, tunaona tu kwamba tuchagueni, mimi nichague, nitawaboreshea kile, nitawahangaikia hapo. Nakuja kwa sasa uhai kumbe wa mwanadamu hauna thamani. Uhai wa mwanadamu hauna thamani, ila chenye thamani ni cheo, yenye thamani ni mamlaka unayoyataka, yenye thamani ni mali. Mimi nasema, nataka niseme kwamba hapana, hapana, tumefika mbali sana wanadamu. Unavyokuwa unatoa uhai wa mwanadamu mwenzio, ukijihisi uko salama kwa sababu ya kacheo ka nafasi uliko nako, unajidanganya. Lakini mimi niliamini, nilidhania kwamba ungekuwa unapigania kwanza uhai wa mwanadamu, ungekuwa unapigania kwanza usalama wa mwanadamu, ungekuwa unapigania kwanza mwanadamu aishi kwa namna ambayo wewe unaishi, utengeneze amani ya sura. Lakini amani ambayo nataka kutengenezea kwamba utaboresha barabara, mtaboresha barabara, lakini bado watu wanatekwa, watu wanauawa, hatusikii lolote kwamba kuna mtu anajisikia kuumia kuhusiana na watu wanavyotekwa, wanavyouawa. Hapana, Tanzania tuko hatarini. Tanzania tuko hatarini sana, na imetupasa tupige kelele, tuwaambie walio mbele yetu kwamba hapana kuuawa, hapana kutekwa, hapana. Wote ni binadamu, tulijikutamo, tuko Tanzania. Msitake kutufanya kwamba tuanze kujuta kwamba tuko na Tanzania, tungezaliwa hata Kongo huko labda vita vingetufanya tungekuwa nakimbia hapa na pale. Lakini unakuja kuangalia tuko Tanzania na usemekana kwamba ni nchi ya amani, lakini amani hamna, imekuwa ni amani ya kuzungumzwa mdomoni. Yaani mtu kuongea kwamba amani anaongea mdomoni, lakini uhalisia wa mambo amani yenyewe haipo. Si moja alikuwa anasema sasa, kwa mfano wewe ni kiongozi ama ni mtu ambaye uko madarakani, unafanya kazi, watu wanakufa, watu wanapotea, unaona tu ni kitu cha kawaida. Je, unataka kuja utawale nini? Yaani unataka kuja kutawala ni kama watu, uhai wa watu, uhai wa mtu hauna thamani kwako. Wewe chenye thamani ni cheo, chenye thamani ni mali, chenye thamani ni madaraka, lakini uhai wa Watanzania hauna maana. Sasa unakuja kutawala nini? Na kuna wakati mwingine mpaka unaanza kuwaza kwamba ndio barabara zetu ni mbovu, ndio maji wananchi hatupati maji kwa kipimo kile ambacho kitakiwa tupate kwenye mabomba, yani maji hayatoki kwa ilivyotakiwa yatoke. Unakuja kuona hata ukitaka kulalamikia kuhusiana na maji au ulalamike kuhusiana na barabara au ulalamike kuhusiana na umeme, unakuta hakina maana kwamba huu umeme ama haya maji ama hizi barabara zinategemea uhai wa mwanadamu. Sasa wanadamu kama wanakufa, unakuta vitu vingine hivi vinakosa thamani. Lakini naongea kitu gani hapa? Kwamba kama tu viongozi wetu wagombea ambao wanapambana kujinadi kwamba wanataka kugombea, wanataka kuwa mbele yetu, wanataka kuliongoza taifa la Tanzania, ndani ya maneno yao hatusikii. Sijajua kama kuna mtu mwingine unasikia, lakini mimi nimejaribu kufuatilia hotuba zao, maongezi yao, kunadi kwao, sera zao, unakuja kuona mule ndani hawahangaiki kwamba waliotekwa, waliouawa watapatikana, waliotekwa, waliouawa tutajua nani aliyekuwa amewaua, alikuwa na makusudi gani. Hatuoni humo ndani humo, tunaona tu kwamba tuchagueni, mimi nichague, nitawaboreshea kile, nitawahangaikia hapo. Nakuja kwa sasa uhai kumbe wa mwanadamu hauna thamani. Uhai wa mwanadamu hauna thamani, ila chenye thamani ni cheo, yenye thamani ni mamlaka unayoyataka, yenye thamani ni mali. Mimi nasema, nataka niseme kwamba hapana, hapana, tumefika mbali sana wanadamu. Unavyokuwa unatoa uhai wa mwanadamu mwenzio, ukijihisi uko salama kwa sababu ya kacheo ka nafasi uliko nako, unajidanganya. Lakini mimi niliamini, nilidhania kwamba ungekuwa unapigania kwanza uhai wa mwanadamu, ungekuwa unapigania kwanza usalama wa mwanadamu, ungekuwa unapigania kwanza mwanadamu aishi kwa namna ambayo wewe unaishi, utengeneze amani ya sura. Lakini amani ambayo nataka kutengenezea kwamba utaboresha barabara, mtaboresha barabara, lakini bado watu wanatekwa, watu wanauawa, hatusikii lolote kwamba kuna mtu anajisikia kuumia kuhusiana na watu wanavyotekwa, wanavyouawa. Hapana, Tanzania tuko hatarini. Tanzania tuko hatarini sana, na imetupasa tupige kelele, tuwaambie walio mbele yetu kwamba hapana kuuawa, hapana kutekwa, hapana. Wote ni binadamu, tulijikutamo, tuko Tanzania. Msitake kutufanya kwamba tuanze kujuta kwamba tuko na Tanzania, tungezaliwa hata Kongo huko labda vita vingetufanya tungekuwa nakimbia hapa na pale. Lakini unakuja kuangalia tuko Tanzania na usemekana kwamba ni nchi ya amani, lakini amani hamna, imekuwa ni amani ya kuzungumzwa mdomoni. Yaani mtu kuongea kwamba amani anaongea mdomoni, lakini uhalisia wa mambo amani yenyewe haipo.
Hata kama mtu anakufa katika nchi yako, serikali haina habari, lami mimi inanisaidia nini? Hivyo lami inanisaidia nini? Eh? Ndege mimi inanisaidia nini? Mtu namuua na ndege inakuja kwa sababu ya nani? Mtu. Mtu anauliwa, serikali haina habari. Halafu mimi nikae niwe CCM mimi? Serikali ambayo watu wanauliwa wao hawana habari, niwe CCM mimi?